Eric, kwa nini unakunywa pombe? Nini kinakufanya unywe pombe? Kijana mwenye akili nzuri kama wewe, una mtazamo mkubwa, yani unafikiria mbali sana. Kwa nini umeingia kwenye ulevi?
Kwenye ulevi nimeingia, kusema ukweli, kitu kilichofanya niingie kwenye ulevi ni stress, mawazo. Kujiuliza. Mimi nakunywa pombe sana kwa sababu ya mawazo.
Dunia imejawa na changamoto nyingi sana kiukweli. Changamoto mojawapo ambayo inaendelea kuikabili dunia kwa sasa ni vijana wengi kukata tamaa ya maisha. Hii imekuwa changamoto kusema kweli, yani vijana wengi sana wanakata tamaa. Sasa sijui shida ni nini? Sijui shida ni nini yani hali inayopelekea kukata tamaa, kwa sababu tukiangalia uchumi unakuwa, mambo duniani, utandawazi unaongezeka, mambo yanakuwa ni mengi, fursa ni nyingi. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini vijana wanakata tamaa na kujitumbukiza kwenye ulevi wa kupindukia. Yani nashindwa kuelewa, lakini nakuahidi tutaendelea kujifunza hapa na tuone suluhisho la haya yote ni nini. Niko na kijana Eric. Eric ni mwenyeji wa hapa jijini Dar es Salaam. Nimekutana naye tu katika pita pita zangu. Eric, wewe ni mwenyeji wa Dar es Salaam sehemu gani?
Kwa Kinondoni Studio.
Kinondoni Studio. Ni mtoto wa ngapi Eric kwenye familia?
Ni mtoto wa mwisho.
Wow, mmezaliwa wangapi?
Mzaliwa watatu, wa kiume ni peke yangu.
Okay.
Yeah.
Eric, katika mazungumzo wakati nazungumza na wewe umeniambia uliwahi kuishi Buguruni. Ilikuwaje tena Buguruni na Kinondoni Studio?
Buguruni ni sehemu ambayo nilizaliwa na kipindi ambacho mshu wangu, yani baba yangu alikuwa hai. Kwa hiyo na bi mkubwa wangu pia alikuwepo naye pale, na dada yangu ambaye nimezaliwa naye tumbo moja anaitwa Angel. Kwa hiyo zeni baada ya mshua kuumwa kidogo akaenda nyumbani kwenda kujitibia, ndo huko huko amefariki, mimi nilikuwa mdogo. Kwa hiyo sasa baada hapo mama na mjomba wake Temeke kule ndo akanichukua, tukawa tunakaa na bi mkubwa hivyo yani. Kwa hiyo Temeke ndo nimekulia kule, nimesoma shule ya msingi Sandali. Ya, kwa sasa hivi shule
Ngoja. Kule Buguruni mlikuwa mnaishi na baba na mama. Ilikuwa mmepanga au ilikuwa ni nyumba ya familia?
alikuwa baba amepanga kipindi hicho, alikuwa anajishughulisha biashara. Kwa hiyo kidogo alikuwa amepanga tukaote kifamilia yes.
Baada ya mzee kufariki alienda kutibiwa Dodoma. Baada ya mzee kufariki mkaenda kumzika Dodoma.
Mimi nilikuwa mdogo kiasi ya kwamba ni kwenye msiba bila shaka mimi niliachwa. Hata bi mkubwa nahisi kwenda nenda kumbukumbu vizuri sina, ndio hivyo. Yaani alifariki mimi nikiwa mdogo sana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye mjomba akachukua jukumu la kuwalea.
Yeah, alimchukua na bi mkubwa.
Ikawaje sasa hapo kwa mjomba?
Hapo kidogo hapo nashindwaga sikupazungumzia, basi tu kuhusiana ndugu, sinajua tena. Ni hivyo tu, ni mimi tu mwenyewe tuseme maamuzi yangu. Changamoto za hapa na pale nyingine singependa sana kuzizungumzia.
Naheshimu sana maamuzi yako. Kwa hiyo baadaye sasa mliendelea kuishi hapo Temeke kwa mjomba?
Baadaye bi mkubwa akaenda nani Ununio, nilienda wote Ununio, nikakaa pia mimi Ununio. Baadaye kidogo nilikuwa sasa nichanganye, nijitegemee mimi kama kijana, nishakuwa mtu mzima. Yeah.
Uliendelea na shule baada ya kutoka Temeke?
Shule nilishia darasa la 6. Maamuzi yangu pia nilifanya kuacha shule.
Kwa nini?
Sijafurahishwa maisha naishi bi mkubwa. Naona nikisoma nitakuwa tachelewa zaidi yani.
Kivipi? Yaani kivipi? Sijaelewa hapo.
Baada ya mshua kufariki, na maana mimi skuli pia nilicheleweshwa. Yaani mshua amefariki, bi mkubwa wangu ana changamoto, ila kanilea na changamoto zake. Pia singependa kuzungumzia changamoto gani.
Naheshimu kabisa. Naheshimu kutozungumzia changamoto za mama.
Kwa hiyo baada hapo hivyo mwenyewe nilikuwa kweli nikituliza akili nilikuwa nafanya fanya vizuri pia, lakini baadaye mwenyewe nikakaa chini nikaona maamuzi yangu hata kama nitakuwa nimekosea, mwingine ukimwambia hivyo mtu swala la kuacha skuli na kwa naona kijana vipi hivyo yani. Yeah.
Kwa hiyo uliona uache shule ujiingize kwenye kazi, biashara ili uweze kumsaidia mama.
Yes. Ndio.
Ulifanikiwa sasa kufanya hizo kazi za kumsaidia mama?
Bado sijafanikiwa, ila bado na nia ya kumsaidia. Yeah.
Toka Umeanza kuhaso, mama huwa unamsaidia kidogo kidogo.
Ya, nikipata huwa namzingatia, nampenda, ndo nobaki, ndo nguzo nilobakiwa nayo duniani.
Amina.
Ya.
Amina, amina, amina.
Kabisa.
Okay. Kwa hiyo mama yuko Ununio, wewe uko Kinondoni. Mama anaishi na nani kule Ununio?
Na mdogo wake, mamangu mdogo.
Mama yeye anafanya shughuli gani?
Mama naye anaokota chupa. Anaokota chupa.
Nani aliyemfundisha mwenzie kuokota chupa kati ya wewe na mama?
Mama kanifundisha. Yaani sio amenifundisha, yeye anaokota chupa na mimi nikaona kwanza kuokota chupa huwezi, sio kama unaenda kuomba kazi, hapana, unachukua roba unaingia rodi. Kwa hiyo nini kazi ambazo yako tu.
Ni nguvu yako.
Yes.
Na ukiokota unaweza ukapata kiasi gani? Siku ukipata nyingi sana umepata kiasi gani?
Kwa ukijitahidi kabisa ile ukiweka nia sio chini ya kilo 10 unapata.
Ambayo kilo moja ni kiasi gani?
Kilo moja kuna wengine 350, wanapima wengine kilo 400.
Kwa hiyo unaweza kupata 4,000 kwa siku. 4,000 inakutosheleza mahitaji yako ya siku, Eric?
Haitoshelezi, sema ndo hivyo tu, utakachokipata bado namshukuru Mungu. Kutosheleza haitoshelezi. Yeah.
Eric, unaishi sehemu gani kwa sasa hapa Kinondoni? Unaishi kwa nani? Mama anaishi na mdogo wake Ununio. Wewe Eric unaishi na nani huko Kinondoni?
Mimi kwa sasa hivi kusema ukweli mimi sipendi kuwa mtu wa muongo muongo, asipendi. Mimi kwa sasa hivi nipo Kinondoni studio. Kuna shop fulani inaitwa Ras Shop. Sasa huwa night ikifika nikijisikia hapa nataka kuchili, na shuka langu ninalo na mto nilookota ninao. Kuna vingazi ngazi frames zimefungwa pale mbele natandika na chili.
Anaitwa Rasi Shop.
Ras Shop yani kwa kuelekeza una duka fulani Ras Shop, kwa nyuma hapa ndo kuna frame frame hivi. Yeah. Waga ikifika night kama usingizi na usingizi, kupumzika na pumzikaga pale.
Kwa hiyo shuka yako iko pale au unatembea nayo kwenye roba?
Shuka nimehifadhi juu ya friji pale. Kwa hiyo ile ni kama brother, kwa ile kanipokea mimi kama mdogo wake, tunaishi naye vizuri.
Kwa hiyo unalala nje ya duka lake, lakini pia unamsaidia ulinzi.
Yes, ni kweli, ni kweli.
Sababu kula. Sasa vipi mvua ikinyesha, Eric, haikufikii pale unapolala kwenye kibaraza?
Kija mvua ya upepo itanifikia. Ila
Huwa unafanya nini?
kwa sababu sina muda mrefu sana pale sasa hivi kuchili pale. Bado siwezi zungumzia kitu ambacho bado hakijatokea.
Ulikuwa unaishi wapi zamani kabla ya kuja kuanza kulala Kinondoni Studio?
Mara mwisho nilikuwa Ununio na bi mkubwa pale. Sema pale ndio hivyo pia mama yangu mdogo pale kapangisha. Kwa sasa pale kidogo
Ana vyumba vingapi mama mdogo?
chumba na sebule aliongeza chumba kingine mara mwisho. Pia naye ana watoto wake wengi. Bi mkubwa wangu mimi ndo wa kwanza kwao, lakini mama yangu mdogo pia naye ana watoto wengi kidogo. Ya,
Huwezi kwenda kuendelea kuwabana pale.
sitaki kuendelea kwa mizigo wakati mimi mtoto wa kiume. Yeah. Yeah.
Ndugu yako mwingine yeye yuko wapi?
Sister yangu Angel yupo Keko. Yupo.
Anafanya maisha yake huko.
Anapiga business bila shaka. Anapiga business.
Mara ya mwisho mama amemuona lini, Eric?
Miezi kama mitatu minne kwa makadirio hayo mitatu minne mingi mitatu bana. Mitatu.
Ni hapa hapa Eric, mama miezi mitatu.
Kwenda mikono mitupu mimi bana, kusema ukweli. Mungu anisamee. Bado. Yes.
Unajisikia uchungu kwenda kumuona mama mikono?
Nisikufuru, usiongee sana kuhusu hivyo, nitakufuru, ila nimemiss, I miss my mom. Yes. Nimemiss sana mama. Nimemiss sana.
Da, sio hongera sana kwa kweli.
Nashukuru madam, nashukuru.
Kwa hiyo kwenda mikono mitupu kwa mama unajisikia vibaya.
Sana kwangu mimi, lakini si wengine. Kwangu mimi najisikia vibaya sana.
Eric unatoa machozi bwana. Da, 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 da. Eric, nini unakitamani kwa sasa hivi kwenye maisha yako? Yaani ambacho unakitamani sana kitokee kwenye maisha yako?
Mimi kikubwa tu ni kama kikubwa ajira, mimi kikubwa ninachokihitaji sana kwenye maisha yangu ni kufanikiwa, ni kama ni hata kazi naopata inaniingizia kipato kizuri ambacho naweza nikamsave bi mkubwa, nikajisave na mimi, au nikasave pia na baadhi ya ndugu zangu, au hivyo yani. Ni mishe ambayo naweza Fanya tuseme ikanisogeza au ikanifanikisha kimaisha, kama nitakuwa nimenyoosha vizuri maneno pia.
I say Mungu atakusaidia. Eric, kwa nini unakunywa pombe? Nini kinakufanya unywe pombe? Kijana mwenye akili nzuri kama wewe, una mtazamo mkubwa, yani unafikiria mbali sana. Kwa nini umeingia kwenye ulevi?
Kwenye ulevi nimeingia, kusema ukweli, kitu kilichofanya niingie kwenye ulevi ni stress, mawazo. Kujiuliza. Mimi nakunywa pombe sana kwa sababu ya mawazo. Kikubwa ni kwa sababu ya mawazo. Kuna sehemu ambayo kimaisha nahitaji nifike alafu bado sijafika. Yeah.
Unahisi kwa kunywa pombe zitakusaidia kufika sehemu ambayo unataka kufika, au unahisi pombe zinakusaidia kupunguza mawazo? Hebu niambie ukweli. Baada ya kunywa pombe unahisi mawazo huwa yanaondoka?
Kwangu mimi nikinywa pombe naona angalau kidogo mawazo yanapungua, tofauti tu nikikaa
Na ukiamka asubuhi
asubuhi nikiamka cha kwanza ndo kama hivi.
mawazo yanakuwa yametoka au yanakuwa yamebaki?
Ndo vile vile. Yeah.
Unahisi sasa umeshalewa leo, unalala, kesho ukiamka unahisi unapunguza tatizo au tatizo linazidi kuongezeka?
Tatizo linaongezeka, lakini ndo hivyo, saa nyingine unakuta mazoea hujenga tabia, kwa hiyo unakuta ushazoea sasa hivi. Kwa hiyo kuacha hapo pia inawezekana, ishindikani. Kustop
Ulishawahi kutamani kuacha?
nishai kutamani kuacha, ila kabla sijaacha nitapunguza kwanza, then baadaye ndo nitakuja kuacha.
Hivi una miaka mingapi Eric? Unaonekana kadogo sana wewe.
Na miaka 24.
24. Umezaliwa mwaka 24, miaka 24. Umezaliwa mwaka 99.
Yes, 99. Yeah.
Do. Eric, mama anaishi Ununio. Anaishi kwa watu, kwa ndugu Na yeye anaokota chupa. Matamanio yako makubwa ni siku moja uje ufanye kazi ambayo itakuingizia kipato cha kuweza kumsaidia mama. Sasa Eric, mimi nitakupa nafasi ya wewe kwenda kwenye sober house. Kwanza ubadilishe tabia ya ulevi kwanza. Sawa eh? Lakini baada ya kubadilisha tabia ya ulevi nini kinafuatia? Kama kuna Mtanzania ambaye anatazama Sober House TV na anatamani kukushika mkono Eric mdogo wetu, mwanetu, miaka 24 bado mdogo sana. Je, unafikiria Eric unaweza kufanya biashara gani ambayo hii biashara inaweza kukusaidia? Sasa hivi Eric wewe ni mpambanaji unaotembea. Sasa katika kutembea nafikiri unajifunza mambo mengi huko mitaani. Unafikiri ni biashara gani wewe ukiwezeshwa kwako kuifanya na ukaweza kusimama na kumsaidia mama?
Kwenye biashara kwanza ningependa kusema kwamba biashara mimi naona biashara zipo nyingi cha kwanza. La kwenye biashara ni kuangalia ule mtaji ambao utakaopatikana Mungu akijalia. Zeni biashara zipo nyingi, kikubwa tu ni nia. Na biashara mimi pia namshukuru Mungu nishawahi kufanyaga tokea mdogo vile vile, maana shule mimi niliacha kitambo kidogo. Nishawahi kutembea na minada, nimejifunza nikiwa mdogo pia biashara nimefanya. Kwa kwenye biashara sio kukurupuka tu, nisije katoa tu jibu la uongo, ila inategemeana na mtaji utakaopatikana ikitokea Mungu amesaidia.
Wewe mbona una akili nyingi sana? Unajua una akili nyingi eh? Eric anasema hawezi kukurupuka kutoa jibu kwamba la mtaji la biashara gani, kwa sababu biashara ziko nyingi. Inategemea mtakavyomwezesha, kiasi atakachokipata ndio hicho atatuliza kichwa, alafu afikirie ni biashara gani. Safi sana. Safi sana, umeongea kitu kikubwa sana. Sasa Eric, huna mtu unayekwenda kumuaga Kinondoni Studio, si ndio eh? Huna rafiki, huna zaidi ya yule mwenye duka ambaye huwa anakustiri. Pale kwenye zaidi ya shuka kuna kingine chochote ambacho umekiacha pale juu ya friji la yule muuza duka?
Hamna cha maana zaidi ya, hamna cha maana juu. Yes, hamna cha maana.
Zaidi ya shuka letu ambalo huwa unajistiri.
Kingine wale labda itakuwa sio vizuri ile, lazima kidogo Kuaga ina muhimu kidogo naona.
Ili asione jamaa umepotea, ulienda wapi? Huyu mdogo wetu mbona asije kama amekamatwa au amepigwa, amefanywa nini? Ya, hiyo ni busara. Kwenda kumwaga yule jamaa kuna busara kubwa. Sasa mimi nimekwambia nakupa nafasi ya kwenda Kigamboni kule uweze kubadilika. Nimekuonea huruma sana mdogo wangu, eh. Una akili nyingi sana. Ukipata nafasi wewe na kuona mbali sana Eric. Mbali sana yani nakutabilia Eric. Iko siku utakuja kuniambia leo ni tarehe ngapi? Siku kama ya leo labda baada ya mwaka utakuja kuniambia Eric, utakuwa huko mbali sana. Kama utaendelea kuwa na nidhamu hii ambayo nimekuona nayo leo, utaendelea kuwa mtiifu na msikilizaji hivi, Eric, nakuona mbali sana. Sawa? Mimi nakuchukua mdogo wangu, lakini na imani wa Tanzania wako nyuma yangu, watatusapoti kwa chochote, kwa sababu Eric hana mavazi, hivi alivyo ndio yuko hivyo hivyo. Hana chochote, yani hivi alivyo ndio yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo naomba mtusapoti ili aweze kupata mavazi na mahitaji ya msingi ili aweze kwenda kukaa pale Sober House. Sober House atakaa, atakula, lakini naomba mtusaidie kuweza kumsupport ili huyu mdogo wetu aweze kwenda kukaa. Mimi nafikiri ulikuwa unategemea hii nafasi Eric?
Sikuwa nategemea, ni kama Professor Jay za Elementary. Kama za Elementary Professor Jay. Sikutegemea kabisa. Nilikuwa najua labda unauliza njia labda hivi. Sikutegemea.
Nilivyo kusimamisha kwa najua nauliza njia.
Yes, nilijua nauliza njia.
Sasa unajua imekuwaje? Sisi tumetoka Tandale. Kwa hiyo tumekuja, tulikuwa shida tuje nyuma ya hospitali. Kwa hiyo tulivyokuvuka, sisi tumekuvuka wewe na roba lako. Nikasema tugeuze. Kwa hiyo tukaenda tukageuzia mbali kule, lakini bado tukakukuta. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu alipanga Eric leo pengine inaweza ikawa ndo mwisho wa mateso ambayo umepitia. Unaamini hivyo?
Naamini Mungu mkubwa kabisa.
Sana. Hajawahi kuwa, yani Mungu hajawahi kushuka sababu Mungu ni mkubwa siku zote. Yeah. Kwa hiyo Eric bwana, ndio hivyo. Mimi nakutakia heri katika maisha yako mapya. Mimi ni dada yako kuanzia leo, sawa? Nakupenda sana na naamini tuko pamoja. Jamani, kama mmemwona Eric, kijana mwenye akili nyingi sana, baadhi mitihani tu ndio imemfanya afikie hapo. Lakini kama ulivyomsikia amefiwa na baba akiwa yuko mdogo sana. Kwa hiyo amekosa usimamizi, familia ndo kama hivyo, hali ni duni, mama akaenda huku na watoto wake, mahangaiko ni mengi. Eric akaamua kama mtoto wa kiume arudi mtaani kuja kuhangaika ili siku moja aweze kumsaidia mama. Anastahili kusaidiwa. Mimi nimesikia uchungu sana sana kwa kweli, kwa sababu nikimfikiria Eric ana miaka 24, maskini ya Mungu, anazunguka na hili jua. Lengo anasema aweze siku moja tu kuweza kuona maisha ya mama yake yamebadilika. Ni kitu ambacho kinatia uchungu sana. Mimi jamani sina la ziada. Ngoja niondoke na Eric tuelekee Sober House. Lakini kabla ya kwenda tutampitisha akamuage yule jamaa ambaye anamsaidia pa kulala, alafu kisha aweze kuelekea Kigamboni. Jamani, niwatakie wakati mzuri, usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kushare ili na wengine waweze kujifunza. Jamani, Sober House TV, say no to drugs. Mimi naitwa Pillimissana, asanteni sana.